Hayo mtazamaji wangu, tusonge mbele na masuala ya afya, ambapo mwezi mmoja baada ya serikali kuzindua mfumo mpya wa bima ya afya ya jamii SHIF, malalamiko yameendelea kutanda miongoni mwa wanaosaka huduma za afya kote nchini, huku wagonjwa wakilazimika kulipa fedha zao. Wasimamizi katika hospitali wanasema kwamba hitilafu za sasa za kiufundi katika mfumo zimefanya iwe vigumu sana kupata na kuchakata taarifa za mgonjwa. Katika hospitali ya rufaa ya Nyeri, akina mama waliojifungua hawawezi kuondoka katika wadi ya uzazi kwa vile hospitali hiyo imekataa kuachilia.
Katika hospitali ya rufaa ya Nyeri, kitengo cha figo, amelazwa Charles Gatheru ambaye ni mgonjwa wa figo. Anahitaji dawa na katheta ya mkojo ambayo inagharimu shilingi 30,000. Licha ya kusajiliwa chini ya mfumo mpya wa bima wa afya ya jamii SHA, Gatheru atalazimika kuchimba zaidi mfukoni mwake, kwani SHA inaweza kumlipia dialysis pekee.
Nimeadmitiwa kama mwezi mmoja, lakini nimekaa sana bila kupata hiyo dawa. NHIF tulikuwa tunapewa dawa, kama ni daktari ilikuwa inasimamia, kama ni hiyo laboratory ilikuwa inasimamia kila kitu.
Gatheru anahitaji pesa zingine shilingi 70,000 ili kufanyiwa upasuaji kwa kimombo fistula creation surgery. Hapo awali alipata huduma zote katika kituo hicho chini ya NHIF. Sasa maisha yake yamo hatarini.
Kama ni dawa tunatumiaga dawa kutoka ya 2,000 kila wiki, na laboratory saa zingine tunatoa 500. Tafadhali NHIF kuliko SHIF.
Misururu mirefu inaonekana katika eneo la kulazwa wagonjwa katika hospitali hii, wakiwa dhaifu na wenye uchovu, wanasubiri hapa bila matumaini. Wahudumu wa afya hawawezi kushughulikia usajili kwa sababu ya hitilafu katika mfumo wa SHA. Oscar Mureithi amesubiri siku nzima kwa ajili ya kulazwa kwa mamake.
It is the system, she is there, but it is saying that she cannot be admitted, she is not eligible. We really don't know whether to go back home with her or to wait.
Sasa saa hizi dawa yenye amekunywa saa hizi inakuja karibu 30K, na tunakujaga kwa wiki tatu, wiki tatu, wiki tatu, 30K, 30K, 30K. Nimekaribia kulemewa juu hata kama ni ng'ombe tumeuza, tumeuza kuku.
Wadi ya wajawazito ina msongamano mkubwa, kwani hospitali hii imekataa kuachilia wagonjwa kwa kutolipa bili ya hospitali. Wagonjwa wawili na watoto wao wanalala katika kitanda kimoja. Mkewe Timothy Kimani alijifungua siku ya Jumapili wiki jana. Mtoto wao ni mzima, lakini bado amezuiliwa kuondoka hospitalini.
Ni kweli kwa SHA haisimamii hiyo gharama yote.
Licha ya ahadi za serikali, idadi kubwa ya Wakenya wanasema bado hawajaelewa hata misingi ya mfumo mpya wa afya kama